Habari ndugu Watanzania wenzangu, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, maarufu kama EBM Scholars. Leo nataka kuzungumzia Green Card Lottery au American Diversity Visa Lottery ambayo inayoenda kuanza kufunguliwa watu kucheza kuanzia tarehe 5 mwezi Oktoba mpaka tarehe 8 mwezi Novemba. Kumbuka kila mwaka Green Card Lottery inafanyika mwezi wa 10 na tarehe ndio hizo hapo. Sasa basi, ni aibu sana kwa Watanzania wengi huwa hawaombi. Unakuta wanaomba watu 5,000, 7,000, 8,000, 9,000 wakiwa wengi sana, wakivunja rekodi ni 10,000, wakati nchi zingine wanaomba watu 200,000, 300,000, 800,000, milioni. Sisi tunabaki tunashangaa. Watu wengi wanavyoomba ndivyo watu wengi wanavyopata. Tunavyoomba watu wachache ndio watu wachache wanaopata. Kwa hiyo unapopata taarifa hii, share na mtu mwingine. Usidhani kwamba usipompa taarifa mtu mwingine utashinda wewe. Hapana, probability haiko hivyo. Wakiomba watu 5,000 kama walivyoomba, walishinda watu 109. Wakati nchi nyingine wakiomba watu 300,000 wanashinda watu 3,000, 4,000. Kwa hiyo inabidi waombe watu wengi ili washinde watu wengi. Kwa mwaka huu kampeni kubwa ni kuhakikisha kwamba vile vile Watanzania wengi wanafanya application. Sasa ukienda kwenye YouTube channel yangu ya youtube.com/EBMSwahili kuna video nyingi sana za Kiswahili jinsi ya kujua Green Card Lottery ni nini, unaombaje na vitu kadha wa kadha. Ukitaka kuangalia video za Kiingereza unaenda kwenye EBM Scholars, ni channel ya YouTube ya Kiingereza ambayo ina videos nyingi katika vitu vya namna ile pale. Sasa basi, nimeandaa semina siku ya tarehe 1 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 1 Oktoba mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Siku hiyo kutakuwa na mimi mwenyewe ambaye nitaongoza semina hiyo, lakini kutakuwa kuna baadhi ya watu ambao nimeongea nao, viongozi wakubwa toka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania ambao wamekubali kutushirikiana na sisi, lakini vile vile watakuwepo watu walioshinda Green Card Lottery, kutakuwepo na watu kutoka Marekani wengineo ambao tutatoa umuhimu wa hii Green Card Lottery ni nini, unaombaje na ukiipata unafaidika nayo vipi. Kwa hiyo njoo siku ya tarehe 1, siku ya Jumamosi Oktoba 1 saa 4 asubuhi Ubungo Plaza pale Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi. Sasa kutokana na kwamba gharama ya ukumbi ni kubwa, tofauti na event iliyofanya mwezi Julai, kwa kutakuwa kuna kiingilio kidogo cha shilingi 5,000 kwenye hiyo event. Lengo kubwa ni kupata watu ambao watachangia kuweza kulipia ukumbi. Ukumbi gharama yake ni karibia milioni 4, kwa hiyo siwezi kuilipa ile pale afu watu waingie bure, tofauti na event ya mwezi Julai ambayo ilikuwa ni gharama ndogo, nilipia mwenyewe watu wakaingia bure katika mazingira hayo hapo. Sasa vile vile kama nilivyozungumza, Oktoba 5 mpaka NOVEMBA 8 ni siku ya application. Kila siku unaweza uka-apply katika hizo siku. Kumbuka Green Card Lottery ina masharti mengi sana, na sharti mojawapo ni sharti la picha. Watu wengi wanashindwa kwa sababu hawajui picha sahihi inakuwaje. Lakini vile vile kuna masharti mengi sana katika fomu ile pale ambapo ukikosea unaweza ukakosa au unaweza ukapata, lakini ukaja kunyimwa visa kutokana na makosa ambayo wengi hawayajui, wanaepukaje. Sasa kuondokana na usumbufu wa namna ile pale, nimeandaa sehemu ambayo Dar es Salaam itakuwa kuna kituo kuanzia Oktoba 5 mpaka Novemba 8, itakuwa ni kituo cha kuwafanyia watu application. Katika kituo hicho kitakuwepo sehemu inayoitwa pale karibu na Mlimani City kuna mall mpya ambayo inaitwa Sky City Mall. Nyuma ya Sky City Mall kuna NGO moja ambayo inaitwa Hope Center for Girls, Women, pamoja na vijana kwa ujumla wake, ambayo kwa ujumla inaitwa ni, yani kwa jina lake specific inaitwa ni Hope Center for Children, Girls and Women in Tanzania. Hapo ndio hiyo NGO ipo. Ukiwa opposite na Mlimani City kuna hiyo Sky City Mall. Nyuma ya Sky City Mall kuna hiyo Hope Center for Children, Girls and Women in Tanzania, ni NGO. Kwa kwenye hiyo NGO ndio itakuwa ni center kufanyia application mwezi mzima kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa gharama nafuu ambayo ni shilingi 20,000 kwa mtu ambaye hana mtoto au hayuko katika ndoa. Ni shilingi 20,000, maana tutampiga picha na tutamfanyia application.
Picha, professional photographer atakupiga picha na kuiedit na kufanyia application. Lakini kwa mtu ambaye ana mtoto au yuko katika ndoa itakuwa ni shilingi 30,000 kumpiga picha yeye na mtoto wake au yeye na mke wake na kumfanyia application yule main applicant. Ukitaka na mke wako au mume wako naye apply, na inabidi alipe shilingi 30,000 aweze kupigwa picha na afanyiwe application. Ni kiasi kidogo sana cha fedha ambacho ni gharama ya picha na gharama ndogo ndogo za administration ili kuweza kufanya watu wengi wapate fursa ya kuweza kuapply. Sasa kuna swali ambalo naulizwa na watu wengi, je, mimi siko Dar es Salaam, niko mikoani, niko katika mikoa au niko katika sehemu nyingine, itakuwaje? Siwezi kuja Dar es Salaam. Sasa kwa mtu ambaye yuko nje Dar es Salaam tumesema itakuwa ni kuanzia OKTOBA 5 mpaka NOVEMBA 8, nyuma Sky City Mall ambayo ni njia ya kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, jirani na Mlimani City, kwenye NGO inaitwa Hope Center, ndio pale. Kwa nje ya pale tumeandaa sehemu mbalimbali. Zanzibar itakuwepo kuanzia Oktoba 8, 9, 10, I mean, kuanzia Oktoba 9, 10 na 11 nitakuwepo Zanzibar kuwafanyia watu application. Kwa watu wa Zanzibar tutakutana Zanzibar Oktoba 9, 10 na 11. Nimeandaa kundi la WhatsApp la watu wa Zanzibar, linki naiweka kwenye description ya video hii uweze kuangalia. Watu wa Zanzibar ingia katika ile kundi la WhatsApp, tutapanga tuonane sehemu gani kuja kuwasaidia kufanya application, kuwapiga picha na kuwafanyia application. Then tukitoka Zanzibar, ambayo Zanzibar tumesema itakuwa ni kuanzia Oktoba 9 mpaka 11, Oktoba 13 na Oktoba 14 nitakuwepo Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro. Oktoba 13 na 14 kuna kundi la WhatsApp la Kilimanjaro ambalo linki ipo kwenye description. Watu wa Arusha itakuwa Oktoba 15 na 16 tutakuwa Arusha. Kuna kundi la WhatsApp la watu wa Arusha nimeliandaa lenyewe, linki kwenye description. Halafu tukitoka Arusha tarehe 17 na 17, 18, 19 nitakuwepo Mwanza. Wale watu wa Mwanza tarehe 17, 18, 19 ni mkoa wa Mwanza, na kuna kundi la WhatsApp la Mwanza ambapo tumeshaweka na linki katika description ya WhatsApp hiyo hapo utaweza kuiona. Mbeya itakuwa ni Oktoba 20, 21 na 22. Ndege inaingia mchana Mbeya, kwa hiyo tutaanzia huo mchana hiyo event 21, 22 tutakuwa Mbeya. Tukitoka Mbeya tarehe 26, 27 itakuwepo ni Morogoro. Kundi la Morogoro lipo, kundi la Mbeya lipo tarehe 26 na 27. Alafu tarehe 28, 29, 30 katika jiji la Dodoma, makao makuu yenyewe tutakuwepo pale. Kundi la WhatsApp la watu wa Dodoma nimeshaliandaa. Tukitoka Dodoma tunakwenda Kigoma. Novemba 1 na Novemba 2 itakuwa ni Kigoma. Lazima niende Kigoma ambapo nimezaliwa mwenyewe, makao makuu yetu ya pale. Kwa hiyo ukienda Dodoma, Kigoma kuanzia Novemba 1 na Novemba 2 itakuwa pale. Baada ya hapo nitakuwa nimerudi Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nitakuwa naenda katika mikoa hiyo mbalimbali ambapo tutawasaidia watu kupiga picha na kufanya application. Kwa kila mkoa nilioutaja hapo, mkoa huo au mji huo una namba, una WhatsApp kundi lake. Kwa kuna Kigoma, mikoa ambayo sehemu tutakazokwenda Kigoma, kuna Dodoma, kuna Morogoro, kuna Mbeya, kuna Mwanza, kuna Arusha, kuna Kilimanjaro, kuna Zanzibar. Hizo ndio sehemu ambazo tutakazokwenda. Lakini kumbuka Dar es Salaam itaendelea kufunguliwa siku zote. Lakini vile vile Dar es Salaam kuna hiyo center, tutaenda baadhi ya wilaya mbalimbali au baadhi ya vyuo kama UDSM, tutaenda katika labda IFM au tutaenda wapi kuweza kutoa hamasa watu wengi waweze kufanya application. Sio lazima mimi nikufanyia application, ukiamua kufanya application mwenyewe, tunataka tuone Watanzania 100,000 200,000 wana apply. Lakini ukitaka tukusaidie, tutaweza kukusaidia kwa gharama nafuu ya namna hiyo hapo. Kwa tumemaliza katika mazingira hayo hapo. Kwa hakikisha unatuma linki kwa mtu mwingine na yeye aweze kujiunga. Lakini vile vile kuna kundi la Watanzania wote. Naweza kauliza mtu, mbona Dar es Salaam hatuna kundi letu? No, kuna kundi la Watanzania wote la Telegram. Kundi hilo linaitwa Watanzania DV 2024, ambalo linki yake liko katika linki hapo, watu mnaweza mkajiunga. Tunataka kuona Watanzania wengi wanapata hamasa, hii fursa tusiiache kuweza kufanya application. Kwa hiyo hilo ndio kitu cha msingi. Hakikisha unampa taarifa hii na mtu mwingine na aweze kupata. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM wa EBM Scholars. Asanteni sana.